Mambo vipi na karibu tena katika The Trending Vibe kutokea hapa The Third TV, ambayo inaendelea kukuletea zile habari ambazo zinaendelea kutrend huko mjini, lakini pia kila ile exclusive ambayo inaendelea kuhappen basi utaweza kuipata hapa hapa ndani ya The Third TV. So leo bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi ambaye yeye ni mwanaharakati wa kuweza kuzungumza vitu mbalimbali ambavyo pengine vinakuwa si vizuri kwenye jamii, lakini sasa hivi amekuja na app yake mpya inayokwenda kwa jina la Mange Kimambi. I hope watu wote mnafahamu kuhusiana na hilo kwa sababu Mange Kimambi ni popular sana, jina lake ni linafahamika, linasikika sana. Kwa hivyo watu wengi sana naamini mtakuwa mnamfahamu. Sasa kitu ambacho kimefanya leo tuweze kuzungumza kuhusiana na yeye ni vile namna ambavyo watu wamekuwa wakikerwa, wakiteswa, wakikuwa harassed na mambo ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya kule kwenye app yake. Kama tunavyofahamu kwamba ili app ama mambo ya social media yaweze kwenda ni lazima, hasa haya ya udaku udaku umbea, ni lazima kuwe na content almost kila siku. Sasa Mange Kimambi amekuwa akitafuta content na pia ameweka pale tangazo kwamba kama utakuwa na habari ya aina yoyote basi usisite kumtafuta kupitia nambari yake na ukamuuzia hiyo habari. Sasa hii kitu kidogo imekuwa ikiwaumiza watu wengi sana, kwa sababu habari nyingi ambazo zimekuwa zikienda pale ni habari ambazo zimekuwa zikiwadhalilisha watu, na hii kitu imezua mtafaruku, imezua balaa kweli kweli. Watu wamekuwa wakilalamika, wakikosa amani. Yani ukiona tu jina lako limechapishwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi na ukaandikwa umechafua hali ya hewa, basi ujue kinachofuata kwa upande wako sio kizuri kabisa. Kwa hiyo hii kidogo inakuwa ina disturb sana watu. Sasa watu wengi sana wameomba kwamba hii app ya Mange Kimambi iweze kufutwa, lakini serikali haijaweza kutoa tamko lolote juu ya hilo, kwa sababu mpaka sasa hivi cases za watu ambao wamedhalilika huko katika hiyo app ni nyingi sana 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 sana. Watu wanaofahamika na wasiofahamika pia wote wameweza kujikuta wakipostiwa kwenye hiyo page ya Mange Kimambi. Baadhi ya posti ambazo amekuwa Mange akiziposti ni pamoja na video ambazo sio nzuri. Unakuta watu video za ngono zinapostiwa mule, huaga anaposti na kufuta, za watu wanaofahamika na wasiofahamika. Video nyingine zinawekwa tu pale alafu zinakuja kuondolewa, lakini hazifahamiki ni video za nani. Lakini pia kuna video za connections kama ambavyo wengi mmezoea kuziita hivyo, ambazo nazo pia za watu wanaofahamika nazo zimekuwa zikipostiwa mara kwa mara pale. So ukiona tu fulani achafua hali ya hewa, basi ukiwahi kwenda kuangalia unaweza ukakutana na video ya ajabu, na ukiona ni jina lako limechapishwa pale, basi jihami, jitahadharishe mapema kabisa kwamba huenda kwa umepostiwa pilau lako huko bila we mwenyewe kuweza kufahamu. Lakini pia baadhi ya watu ambao wameshawahi kukutwa na hii zahma ya kuweza kupostiwa huko ni pamoja na Mheshimiwa Professor Jay, ambapo hili swala liliweza kuibua hisia za watu, hasa wanachama wa Chadema ambao walimjia juu sana Mange Kimambi kwa kukosa utu na kuweza kuposti kile ambacho alikiposti mtu yuko ICU anapambania uhai wake, then mtu from nowhere anakwenda anapiga picha anauza kwa Mange, Mange anaposti. So ile iliumiza sana familia yake, lakini pia iliumiza wanachadema kwa ujumla, na mwisho wa siku ikaleta tashtiti, taharuki mpaka wafanyakazi wa Mange Kimambi wakakamatwa na kuweka ndani. Mmoja kati ya wafanyakazi hawa alikuwa ni mtoto mtangazaji wa zamani sana Clouds, Bi Sakina Lioka, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Raytox, ambaye yeye alikuwa anafanya kazi nyingi pale kwa Mange, ikiwa ni pamoja na kutafuta interviews na watu na kufanya interviews. Sasa kwa kuwa yeye ndio alikuwa anafahamika zaidi, akawekwa ndani siku nyingi zaidi akiwa pamoja na mdogo wake Mange Kimambi. So hayo ni baadhi ya matatizo ambayo yashawahi kutokea kwenye uendeshaji wa hii app, ambapo ina ofisi zake hapa Dar. Sijui kwa sasa hivi, lakini baada ya matatizo naona vitu vingi sana vimebadilika, ikiwa ni pamoja na nadhani hata huenda, nafikiri kuna watu wamesha download app wanaelewa, huenda hii application itakuwa imeondolewa, yani Tanzania itakuwa imeondolewa kwenye orodha ya watu ambao wanatakiwa kuiona hii application. Unajua kwenye mambo ya mitandao ya kijamii huko unaweza ukafungua page ama ukafungua app, alafu mwisho wa siku ukachagua country gani ziweze kuona hiyo page ama hiyo app. Sasa kinachotokea sasa hivi ni kwamba huenda Mange mwenyewe ameban Tanzania wasiweze kuona, na ndio maana anasisitiza sana Unapotaka kuingia kwenye app yake uwashe VPN. Hii itakusaidia wewe kuweza kuingia kule, kwa sababu ukiwasha VPN itasoma kwamba wewe uko country nyingine na itakurahisishia kuweza kuingia humo. Sasa nini sababu ya Mange kuweza kufanya haya yote? Hii ni baada ya serikali kuona kwamba hii app kwa hapa nchini Tanzania inaweza ikaleta matatizo zaidi, na amehisi huenda huko mbele huenda app yake itakuja kufungiwa, japokuwa amesajili na kila kitu, yani iko officially inafahamika, lakini ameona kabisa kwamba hapa itakuja kufungiwa kwa sababu walishaanza kufungia akaunti zake za benki, wakataka kupewa pesa baadaye lile sakata la mheshimiwa, lakini Mange akaona haiwezekani, basi kama vipi mimi content zangu zinalenga Watanzania na Watanzania serikali yao ndo hivyo tena, tupatane. Kwa hiyo kama vipi basi mnaotaka umbea sana, mnaufia umbea, washeni VPN muonekane mko katika countries nyingine ili muweze kupata access kwa urahisi zaidi ya kuweza kuingia katika application yangu. So hayo ndo yote ambayo Mange ameweza kuyafanya, lakini Watanzania wamekuwa wakilalamika mara kwa mara juu ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye app yake, contents ambazo zimekuwa zikipostiwa, lakini pia mwenyewe ametoa ufafanuzi juu ya zile contents ambazo zimekuwa zikipostiwa kwenye app yake, na moja kati ya ufafanuzi wake anasema kwamba unapofuatilia peji za udaku usitegemee kupata vitu serious kule, yani sio kila muda lazima tuwe serious. Sometimes we have tunatakiwa tuwe na funny things vya kuweza kujirefresh navyo. Sasa app yake ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuentertain wewe, sio lazima upate vitu serious sana, japokuwa kuna categories, kuna za umbea, udaku, kuna mambo hayo mnayotaka nyinyi sasa ya serious, kuna vitu kibao kule. Kwa hiyo kama wewe ume download app na umeenda mpaka kule, that means unapenda umbea. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Na kama wewe unataka habari serious, upendi mambo ya masihara, basi nenda ITV, TBC, huko unaweza ukazipata hizo habari ngumu, tunaita hard news, huko katika hivyo vituo vya habari ambavyo vinaaminika ni vituo vya habari za serious zaidi. Lakini unapopakua app ya Mange, that means umekubaliana na kila kitu, umekubaliana na kila hali, kila time ambayo mwenyewe atakuwa ameiweka, na kama hutaki basi acha. Lakini hii inakuja kuwaumiza wale ambao pengine hawajapakua app, lakini wao ndio wamekuwa wakipostiwa kule. Ameshapostiwa Mange, Wema, amepostiwa Wolper, amepostiwa ndio hivyo mheshimiwa, wamepostiwa watu wengi sana kwenye app wakiwa wanatolewa ufafanuzi katika vile vitu ambavyo vinakuwa vimepostiwa kwa wakati ule. Lakini pia siku ya juzi Nay wa Mitego pia amepostiwa katika hiyo app, na amepostiwa akiwa chooni anajisaidia. Unajua kuna wakati unaweza ukacheka vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye app, kwa sababu tukio lolote litakalomfikia Mange Kimambi basi ataliposti kwa haraka sana, lolote lile. Kwenye party ya Sallam SK mashushushu wa Mange Kimambi walikuwepo, na unaweza ukakuta si mashushushu bali ni watu tu waliokuwepo pale wameamua kupiga picha, kufanya hivi na vile, ili mradi waweze kuuza habari kwa Mange. So kila binadamu aliyoko hapa Tanzania ni reporter na shushushu wa Mange Kimambi. As long as una habari yako basi unaweza kwenda kumuuzia yeye. Okay, so mimi sina la ziada. Hakikisha una hit the subscribe button ili uweze kuendelea kubaki na sisi, na tukutane tena next time. Bye bye.